Kama wewe kazi yako imekuwa ya kuchukua mashamba ya watu katika kaunti ya Machakos, your time is over. Your time is over. Niliwaambia nitapigana na nyinyi mpaka Yesu akuje. Na kama umechukua shamba ya mtu wa Machakos, tutapigana na wewe mpaka Yesu akuje. Makau, my brother, we are together in the fight. I am not going to allow you kukuja kuchukua shamba ya mtu katika kaunti ya Machakos.
Kutoka Siaya. Kitu kimoja hamjui, mimi ni Onyango na Orengo ni Opio. Kwa hivyo wakati tulikuwa tunazunguka Kenya, nikifika sehemu ya Siaya, Homa Bay, Migori, Kisumu, nilikuwa naingia nyumbani ndani ndani ndani. Kwa hivyo watu wa sehemu hii nyinyi, kuna kitu kimoja hamjui. Hao watu mnawaona hao kutoka Siaya, vile unaona sura yao, roho yao iko namna hiyo. Na Katan, my niece, Daktari, I think I saw you some 5, 6, 7 years ago. That's when you came to my office. So if there was a secret that had been eaten, it was not to me. It was to Mutuku and maybe some others. This secret was exposed to me as early as 7 years ago. Na daktari tukakunywa chai na yeye, tukaongea sana, nikaona hapa kuna barabara. Na wakati mumeona wamesimama hapa, mumewaona. Kwa hivyo ndani wewe bahati pio. Kama ni mapenzi, na kama kuna watu wanajua kupeana mapenzi, ni Wajaluo. Then all what doctor will need from you is only respect and the recognition. That's all. Maisha ya ndoa ya Mjaluo itafika hapo, hiyo ingine anaachia Mungu. Na kama kuna mtu anaweza kuuza shamba yake anunulie mke wake gari, ni Mjaluo. Kwa hivyo ndani wewe umetembea ile barabara inafaa na ukatuletea wale watu ninawafahamu sana. Kitu kingine nataka kusema ni kwamba this marriage between Dan and Daktari hapa is a way and the beginning of uniting this country. Na mimi ninasema kila pahali ninaenda, kama tutaoana, Mkalenjin awe Mjaluo, Mjaluo awe Mkikuyu, Mkosti awe Mumeru, hii shida ya ukabila itaisha. Because now, whether you like it or not, there will be a child called Mutuku. If that child will be a boy, atazaliwa huko na ataitwa Mutuku. Sasa Wakamba wakitoka hapa wakifika huko Siaya wanaambiwa pale ni kwa Mutuku, wanasema ala, kwani Wakamba wamekuja huko? Anaanza kujisikia yuko nyumbani. Alafu hapa kutazaliwa Oloo na yeye ataitwa hapa. Kwa hivyo hiyo barabara tukitembea nayo, nchi yetu itaungana na kuwa nchi moja, na hamtaweza kusikia tena mambo ya ukabila. Nyinyi pahali mmetoka ninapajua sana na ninajua mambo yenu, Na vile mama umesema mwikale uthi harusi ni Siaya mwende mukayone na metho menyu. Uno kama hii harusi itakuwa Siaya, mimi nataka hao Wakamba waende huko wakaone na macho yao. Na mkienda mjue muende na kikapu ya kubeba samaki. Maana mtakula na mbebe. May I love you people. I've lived with you for 10 good years. Nikiwa karibu na baba hapa, nikisimama na yeye. Na safari hii ni barabara ilikuwa ngumu. Nikaona hii mlima hii hatuwezi kupanda. Nikamwambia baba, hapa hii mlima hii haipandiki hata tukijaribu namna gani. Wakenya wameamua namna ingine. Kwa hivyo sasa kitu nawashukuru, for the ever first time in the Republic of Kenya tumepiga kura na hakuna damu ilimwagika. And that's the way we want to go. Hiyo ndio barabara tunataka tutembee. Sisi tulipigia Ruto kura upande huu, hata kwenu tulipata kidogo, sio kama tulichukiwa sana, tulipata ya Ruto kidogo. Na huku baba alinyakua vizuri, lakini kuchanganya hapa na hapa, hapa na hapa, kitu mlifanya mzuri nyinyi, na tunatoa shukurani sana kwa Mungu. Ni kuambia baba, tumemalizana nawe kwa sanduku ya kura. Kama hasitoshi kwenda uliza Chebukati zilienda wapi. Na wewe Chebukati akasema mimi nilihesabu vile zilikuja. Kama kuna mtu anataka aende kotini akaulize ziko wapi. Watu wakaenda kwa Koome, ikawa vile imekuwa. Kenya sasa ni nchi moja, tumeungana na tunaangalia mbele. Nimeona in-laws wetu hapa kutoka Central. Na mimi nataka kuwashukuru sana. Nao tunasema kumira kumira. Waliumira kumira. Na jana nilikuwa Mathira nikizika NEC member wangu anaitwa Lawrence Ngasha. Na nikawashukuru. Na nikasema Kenya baada ya kura hawa shemeji zetu kupiga kuonyesha safari hii kutire modo witu, hakuna mtu wetu. Safari hii walisema ni chaguo la Mwenyezi Mungu tuunganishe taifa letu. Wakapigia mtu ambaye si Mkikuyu, ndio mliona hakuna damu. Nyinyi mkakataa kuenda barabarani, ndio hamkuona damu. Kwa hivyo sasa tunasema kwa hawa mshukuru Mungu sana, maana nyinyi mnaomba na nchi hii Mungu anaipenda sana. Na wale wanaomba, nataka mkae ndani ya maombi, muombe sana, Mungu atupeleke mbele, tuende mbele. Kuna watu wanasema, oh, tunaona serikali inaundwa, Muthama yuko. I see some faces of Chinese here. If you ask them, the most popular person in China is not the president, is not the minister. It is the chairman of the governing party in China. And here you are speaking not the chairman of UDA. Wa mtangazaji uko wapi? Hey, umekosea. Don't invite me as the chairman of UDA. Keti chini. You are inviting the chairman of the governing party that formed the current government hapa. Ile tunayo. Kwa hiyo na nyinyi kwa sababu mnaoa down watu wa Siaya, hata nyinyi mtanusa nusa. Mimi nikija huko kwa harusi, serikali itaingia huko. Na tunatembea hiyo barabara kwenda mbele, mzee ndugu yangu hapa. Tunaenda mbele. Kenya ikiwa moja. Kwa hivyo sasa ninataka mambo ya kuana iendelee. Mambo ya heshima iendelee. Na tumuweke Mungu mbele yetu ili tuweze kutembea naye akituangalia na kutuzungusha kwa njia zake, tukae katika barabara yake. Inji zile ambao watu hawaombi Mungu zina shida sana. And I tell you, Kenyans, they pray. Nyinyi msicheze.
From 1963, we are where we are today because you people, you pray without ceasing. Kwa hivyo sisi wote tumche Mungu, tuwatakie hawa wawili maisha marefu. Daktari, daktari, ukitaka kuja ofisi yangu anytime, ukitaka kuja hapa anytime. Kuna nyumba ingine sasa, sisi unajua hatuna hiyo mipaka ya kusema huyu na huyu. Ukitoka Nairobi na Ndanu, kabla hamjafika hapa, mkitaka kuingia Tala, umeonyeshwa nyumbani Tala? She should try to show you. Unaingia pale kwanza, mnakunywa maji, mnakunywa chai, alafu mnakuja hapa. My mother, who is the grandmother of Ndanu, the way she loved this gown before she lost her memory. Angekuwa anajua Ndanu anaolewa leo, mama yangu angekosa kuja hapa. Sasa yuko, niko na yeye, tunakaa na yeye na mke wangu, lakini hawezi kujua jana na leo. Na ni mzima, anakula, hakuna pahali anaumwa, anatafuna chakula sawa sawa, lakini memory yake imepotea na hawezi kujifahamu. Kwa hivyo sasa Ndanu alipendwa sana na hao watoto wa Ann, my sister. You know, my mother loved when she could see and remember where she is. Angekuwa hapa, angekuja na nguvu yote. Baba yangu alituacha 2010. Alipenda hao watoto sana hawa. And the seven daughters who were mentioned here, I want to tell you, my father loved my sisters more than myself and my two brothers. For take, I tell you. Na ndio unaona tuko hapa tukiwa tumejaa namna hiyo. Kwa hiyo tunataka kutimiza mapenzi na ndoto ya baba yetu. Kwa hivyo nataka niseme Mungu awabariki, mwende salama, nyimbo muimbe sawa sawa, kanungo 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 iteko. Ha? Kanungo kanungo yeteko. Ni kuna wimbo tuliimbiwa wakati tulikuwa NASA na tulikuwa Kodi na huyo mtu wa Kanungo. Hiyo wimbo ikipigwa nilikuwa sikai chini. Nasakata mbega zangu kama Mjaluo. God bless you. Thank you very much.
Makofi kwa mheshimiwa tafadhali. Watu wa Siaya oye! Watu wa Ukambani oye! Haya, nataka kukaribisha